Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Niliyoko mbele yenu naitwa Bi Aisha Rajabu Hamisi. Pia kwa jina lingine ni Bi Aisha Foundation. Kama Bi Aisha Hamisi na Bi Aisha Foundation, mimi ni mwenyekiti katika taasisi inayoitwa Bi Aisha Foundation iliyopo Mama Joni. Mama Joni, mtaa wa Soweto pale. Sisi tunashughulika na shughuli nyingi za kuhudumia jamii, lakini moja ambayo tumejikita nayo sana ni kulea watoto wenye uhitaji. Na pale kituoni kwetu tuna watoto wengi, tunakaa nao pale, tunawalea, tunawatunza, wanasoma, wako kuanzia chekechea mpaka form 4. Kwa hiyo shughuli zetu ni hizi, lakini tumeona tutanue wigo kufuatana na mahitaji ya kiserikali, lakini mahitaji ya jamii pia. Serikali haiwezi kuona karibu sana kwa kila jicho, kwa sababu wao wana majukumu mengi ya kufanya. Wanapotusajili sisi taasisi kama hizi, maana yake tuisaidie serikali katika moja au jingine kwa ajili ya kutatua kero ndogo ndogo za wananchi. Sasa sisi sio kwamba tuna uwezo wa kufanya hivyo, ila tumeguswa na hili, ndio maana tumekuja kujenga ukuta huu. Kwa sababu huyo bwana tulipopata taarifa kama taasisi, tuliona kwa kweli kuna haja ya kuja kumsaidia mzee wetu ili apate utulivu na yeye pamoja na familia yake. Lakini ukiangalia, kwa sababu shida yetu sisi kubwa ni kukava katika nani ya watoto, tukaona hata watoto nao wamekuwa waathirika wakubwa katika ubomokaji wa ukuta huu. Na hapa pana watoto wadogo, watoto wadogo sana. Kwa hiyo tukaona ile baridi na kadhalika, basi tujitoe kwa hali na mali ili tuweze kuja kufanya hili jambo. Kwa hiyo tuko katika maeneo haya si kwamba kwa sababu ya utajiri, ila ni kutoa tu, kutoa ni moyo kuliko nini. Na shima yaliko kwa mambo kama haya si ya kwetu tu Bi Aisha Foundation. Tusaidiane umma kwa jumla, watu wote ambao wanaguswa na matukio kama haya tusaidiane. Lakini tusaidiane pia kuwalea watoto, kwa sababu watoto wanapobaki mayatima maana yake wanakuwa hawana uwezo, wamekatikiwa. Kwa hiyo tukiwakuta huko mitaani tusiwanyanyase, tusiwadhulumu, tusifanye hivi, tuwasaidie. Na kufanya hivi tutakuwa tunafanya kuisaidia serikali kwa mambo mengine madogo madogo. Tumwachie mama afanye kazi kubwa, sisi haya mambo madogo madogo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukijaliwa na tukiwezeshwa zaidi, basi inshallah tutafanya makubwa zaidi ya hili. Kwanza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Jamila Mwankemwa. Mimi ni katibu wa taasisi ya Bi Aisha Foundation. Tumekuja hapa katika mtaa wa Mwasanga, kata ya Itiji, kwenye nyumba ya Mzee Manafi. Hapa tumefika baada ya kupata taarifa kwamba hii nyumba ilianguka, ukuta ulianguka. Kwa hiyo baada ya ukuta kuanguka, na hizi ni shughuli za taasisi yetu, kwa hiyo ilibidi tuje tupaone, na kama taasisi na hizi ni shughuli zetu, kwa hiyo tumeamua kujenga huu ukuta kama mnavyoona hapo nyuma, mafundi wanaendelea na kazi. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya zoezi hilo ili tuje tuweze kumsaidia Mzee Manafi aweze kupata nyumba yake ikiwa vizuri na aweze kuishi katika mazingira mazuri kama ilivyokuwa hapo zamani. Taasisi yetu ina kazi nyingi. Kazi kubwa tunayoifanya kwanza, pale tuna kituo cha kulelea watoto. Tunalea watoto yatima, lakini pia watoto walio katika mazingira hatarishi. Kituo chetu kinaitwa Bi Aisha Foundation. Kiko kata ya Ruanda, eneo linaitwa Mama Joni. Kwa hiyo kazi nyingine tunazozifanya pia ni kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Na kama mlivyoona Mzee Manafi yeye alikuwa na mahitaji kwa wakati huo ya makazi, na sisi ni moja ya shughuli zetu kwa sababu yeye ameangukiwa na ukuta. Haikuwa ni sababu yake mwenyewe, lakini kwa bahati mbaya ukuta ulianguka, akawa analala eneo ambalo halina ukuta kwa muda kidogo. Kwa hiyo kama taasisi tumewiwa kuja kumsaidia kujenga ukuta huu, na ndio maana leo hii tuko hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Khadija binti Salumu Mgawe. Katika nyumba hii ni mke wa Mzee Manafi, Abdurrahmani Manafi. Sisi tunamshukuru Allah, alitutaini ulidondoka ukuta, lakini tunamshukuru Allah hakuna mtu yoyote aliyeumia katika madhara hayo. Tunapenda kuishukuru taasisi hii ya Bi Aisha Foundation ambayo imeguswa na tukio hili ambalo linakaribia mwezi sasa hivi tunalala sehemu ambayo haina ukuta. Kwa hili tunamwomba Allah azidi kuiwezesha taasisi hii na wenye uwezo wa kuiwezesha taasisi hii ili iweze kufanya mambo mengine mbalimbali, wasiishie kwetu, waishie na kwa wengine. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.